Mambo yako na mimi nifanye mambo yangu, tusifuatiliane.
Mabebi, naomba uniahidi kama hutoniacha.
Nikwambie kitu,
Niambie nakusikia.
yaani wewe niamini kuhusu kukuacha, hilo sahau.
Kumbe nitafurahi sana na nitaenjoy mapenzi yako na nitakupatia kila unachotaka kutoka kwangu.
Kweli.
Pia naomba tu uwe mwaminifu na wewe. Nafurahia sana kuwa na mpenzi kama wewe.
Hata mimi nafurahi pia. Kwa hiyo mimi naomba nikuache, maana muda umeenda sana.
Haina shida, ufike kwa amani. Sawa.
Kaa hapa. Nimesema kaa chini. Ule mzigo nilioagiza, nazihitaji hizo pesa. Naomba niambie ziko wapi? Na mwenzako yuko wapi? Kwa nini mnataka kunichanganya akili yangu? Mimi ndo ninaowaajiri kufanya zile kazi. Halafu leo hii mnapoteza mzigo kirahisi rahisi. Mnaniweka katika wakati gani mimi? Beni atanifikiriaje? Nakuuliza wewe bwege. Mnaniweka katika wakati gani? Hata nielewaje mimi Beni? Sasa naomba unisikilize. Na uhitaji ule mzigo. Yaani kufika jioni naitaka ile pesa. Na isipopatikana, I swear, na waua na nawavunja vunja. Unanielewa vizuri? Nahisi mnanijua vizuri. Nitakumaliza.
Kwa hiyo Mimi na mke wangu na mtoto mmoja.
Kwa hiyo sasa hivi umeamua kuwa unasimama na wanawake tu barabarani.
Hakuna mazungumzo ya mabaya yaliyokuwepo hapa mke wangu. Labda kama utafikiria tofauti.
Na wewe dada, hujiona wanaume wengine yule muona huyu?
Dada, kuna tatizo lolote ama huyu kaka ana shida yoyote?
Wewe natangulia nyumbani, utanikuta.
Huyo ndo mke wangu dada. Ana,
Ndio.
naomba nikuahidi tu kuwa kwamba nitafika nyumbani kwenu. Tutakuja tuzungumze zaidi. Nipatie tu namba yako ya simu. Japo kwa sasa sina simu, nitatafuta simu ya kuazima.
Basi asante. Pia nitafurahi kwa kuja kwako nyumbani kwetu.
Tumefanya vitu vingi sana Dragon. Tumeshirikiana kwenye mambo mengi sana Dragon. Lakini sikutegemea kama unaweza kuniangusha kiasi hicho. Sikutegemea kama wewe unaweza kuwa miongoni mwa watu wanaoweza kunifanya kukoswa amani kiasi hicho. Dragon, nilikupa kazi ya kufanya nikiamini wewe ni mtu ambaye unaweza ukaifanya kazi yangu kwa ufasaha na bila tatizo lolote lile. Lakini siku zinazidi kwenda, sijui tatizo ni nini, sijui sababu ni nini. Kuna wakati mwingine nakutafuta hata kwenye simu haupatikani kabisa. Labda mimi ningependa kukuuliza na unijibu kitu ambacho kitakuwa kina usahihi ndani yake. Pesa zangu ziko wapi?
Samahani sana bosi wangu Beni. Kiukweli kazi ulionipa ilikuwa inatakiwa niifanye mimi. Naweza nikasema ni uzembe wangu kwa sababu niliwapa vijana wangu ile kazi. Na wale vijana walipoenda waliifanya ile kazi. Na mzigo pia
Kima Dragon! Mimi kufika na kukuagiza kazi Dragon, nikiamini uwezo wako, nikiamini ufanyaji kazi wako, lakini unawezaje kuagiza watu wengine mada mimi nimekuagiza wewe ukaifanya ile kazi? Hivi unahisi unaweza kuniambia tu kwa urahisi nikaweza kukuelewa? Zile ni pesa Dragon. Na kwa nini uweke watu wengine wa kusimamia lile swala wakati mimi nilikuamini wewe ambao unaweza kuifanya ile kazi kwa ufasaha? Kama ulikuwa huwezi kuifanya ile kazi, ungeniambia nikaagiza watu wengine wangeweza kuifanya ile kazi. Kuna watu wengi sana Dragon ambao wanaweza kuifanya hiyo kazi. Ningemwagiza hata Kidevu angeenda kuifanya ile kazi. Kufika mimi na kukuagiza wewe, niliamini kwamba ile kazi unaweza kuifanya kwa ufasaha na hakuna mwingine ambaye angeweza kuifanya ile kazi. Alafu niagizia vijana.
kiukweli nakuhakikishia siwezi kurudia kosa tena. Mzigo wako nitakuletea. Nitafanya juu chini bosi wangu Beni. Nitaipata ile pesa.
Nipe muda na kuhakikishia bosi wangu.
Hivyo haujui pesa imegharimu maisha ya watu Dragon. Hiyo pesa imegharimu maisha ya watu. Na hiyo pesa mimi nimetumia nguvu kubwa, nimetumia akili nyingi. Hiyo pesa inaweza kuniweka hatarini hata kwenye kazi yangu. Alafu leo hii unakuja kuniambia yani kauli nyepesi nyepesi tu, eti kuna watu niliwaagiza wakafanya ile kazi. Dragon, Dragon, nakupa masaa 28. Dragon, pesa kila kitu kwenye maisha yangu.
Baba,
Na mwanangu.
hivi ukipata pesa unafanyaje?
Mimi mwanangu nikipata pesa, cha kwanza nitanunua nyumba. Cha pili nitakupeleka kwenye shule ya hela ukasome vizuri. Kwa nini unaniuliza hivyo?
Hapana, nilikuwa tu nauliza baba.
Ipo siku mwanangu tutapata pesa. Na hivi vitu lazima nivifanye kwanza. Sawa mtoto wangu?
Nipo tayari hata kuua mtu kwa sababu ya pesa. Pesa ndio kilichobaki kwenye maisha yangu. Cheza na vitu vingine, usicheze na pesa yangu. Ninakupa masaa 24. Pesa yangu iwe imepatikana. Pesa yangu niwe nimeipata kwenye akaunti yangu. Kama ukishindwa kuiweka kwenye akaunti yangu, naomba ufike nyumbani kwangu, pesa yangu niione. Onyo, isiwe imepungua hata senti 5. Na ukitaka uone upande wangu wa pili, ndani ya masaa 24 pesa yangu isipatikane. Ndio utajua huyu sio Beni unayomfikiria wewe. Utajua huyu ni Beni mwingine kabisa. Naomba uondoke.
James,
Naam.
hivi unakaa kaa tu, hujui ni saa ngapi saa hizi? Naomba hela nikaemee.
Mke wangu, jana sijapata pesa na leo najisikia vibaya, hata sijatoka. Tafadhali nakuomba kama una pesa kanunue tu kama utakuwa nayo.
Si unajifanya una hela? Hautaki kutoa hela ya mboga. Na leo sipiki. Sasa tuone mtakula wapi wewe na mwanao. Mume wangu, yaani siku hizi upo busy, hata unakosa muda wa kupumzika.
Ni majukumu tu ya kikazi. Pole lakini.
Sawa. Jitahidi basi hata at least hata dakika 2. Yaani ukitoka kazini upo busy. Yaani ni wewe na kazi, kazi na wewe. Kweli mume wangu?
Mama Recho, ninakupenda sana.
Kumbuka tuna mtoto. Na ule mtoto hata yeye anahitaji uwepo wako.
Usifikiri kwa sababu niko bize, labda katika mawazo yangu nimekuacha au nimekusahau. Mimi niko pamoja na wewe. Lakini pia mke wangu, natamani mwezi huu mwisho wa mwezi ni kufungulia biashara kama nitapokea mshahara wangu, hautaingiliana na mambo mengine.
We, kweli?
Ndiyo mke wangu.
Hakika nitafurahi mume wangu, maana hata mwenyewe natamani kuwa na biashara. Mimi nikiwa na biashara, kwa mimi nikikusanya na wewe ukakusanya, tunachanganya, tunafanya kitu.
Ndiyo furaha ambayo nitakuwa nayo pia. Lakini najiuliza, sijui nani ambaye atakuwa anabaki na mtoto nyumbani.
Sasa mume wangu, kuhusu nyumbani, tutatafuta hata mdada wa kazi. Kwani shida iko wapi?